Maneno mama
Maneno mama
Bwana huyo bado kijana.
bado kijana mama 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 mama.
Mama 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 mama. Hatari sana.
Basi nimesikia.
Balaa.
Eh bana, hii ni miaka 60 eh?
Yes.
Tulianza na Nuta Jazz, wakaja Juwata Jazz,
Mm.
Yes.
wakaja Otu, wakwenda Msondo Ngoma,
Yes. Msondo Ngoma.
Ya Watanzania.
baba ya muziki Tanzania,
Yeah.
Kabisa kabisa.
magoma kita kita.
Kabisa. Mambo hadharani.
Mambo hadharani. Hatari sana. Karibuni sana wana Msondo Ngoma ndani ya Crown FM. Miaka 60 si mchezo.
Noma. Miaka yangu kama mara 4 hivi.
Kweli hatari.
Manake ngoma hii bendi ilianza kabla ya uhuru hii, sio?
Yes.
Kabla ya uhuru mzee.
Kabla uhuru ya.
Hatari.
Muziki umeenda na kwenda na kwenda na kwenda.
Na bado upo.
Sisi tumekuwa tukisikiliza huu muziki, na wakati tunasikiliza wakati ule kulikuwa na radio moja, tulikuwa tunasikiliza Radio Tanzania, ndio maana hizi nyimbo nazijua mimi mpaka
Sawa sawa.
ilikuwa lazima usikilize radio moja.
Uwe unataka au hutaki.
Unataka utaki kusikiliza.
Oh.
Ndio maana tumekuwa unapita nazo hapo.
Kimtindo zina
Mstari kwa mstari. Mpaka nikajiona nimebaki peke yangu, sasa inabidi tulifanye.
Kabisa kabisa.
Fanya wewe unazisikiliza hizi mara moja moja.
Nitajitahidi. Kwa nilivyoumbuka leo.
Jitahidi.
Nitajitahidi.
Jamaa karibuni sana, tuko na Rijo, Edo, Mashaka na Athmani Kambi, sio?
Yes.
Yeah.
Yeah.
Karibuni sana bana.
Shukrani, shukrani.
Yeah.
Da, mimi mara ya mwisho sikumbuki lini nimeenda Msondo ese. Da.
Ndo leo imekuja, imekufuata.
Imekuja yenyewe hapa. Amana. Bado mnapiga Amana?
Hapana.
Hapana.
Amana imebaki ofisi tu.
Oh. Saizi mnapiga wapi?
Mambo yamebadilika sana. Mambo yamebadilika na slogan yetu tunasema tumerithi na sisi turithishe. Kama ambavyo unaona mbele yako unaweza kuona ni kijana ambaye hata watu ukiwaambia mimi naimba Msondo wanaweza wakashangaa, ah, mbona tungekuona kwenye mabongo flavor huko manini.
Kabisa. Kabisa.
Umeona? Lakini siku zote hata Mzigurumo kina TX Moshi hawakuingia wakiwa na umri ule ambao sisi tumeuona.
Ndio. Wakiwa vijana kabisa.
Waliingia wakiwa na umri mdogo, wakiwa wadogo kabisa.
Lakini nyinyi mna wakati mgumu zaidi kwa sababu enzi zile kina Moshi wanaingia, kina Bichuka.
Ndio.
Muziki ambao ulikuwa unatawala ulikuwa ni muziki wa bendi. Hakukuwa na bongo flavor, hakukuwa na singeli, hakukuwa na nini.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa kijana kama ndio kama unavyosema hivi kwamba unafika mahali unaamua uende wapi.
Ama piano.
Yes.
Unaona?
Yes. Na Waswahili wanasema jambo moja, unapotaka kitu cha kweli lazima upitie njia ngumu. Ila ukitaka kitu cha uongo lazima upitie shortcut. Mimi nataka kujua mziki.
Kabisa.
Ni kweli.
Nataka kupiga mziki wa kweli. Hata kama nitakuja kuimba vitu vingine tofauti, lakini ukweli ni ujue. Yaani kama nikiamua kuongopa, ndio najua tu hapa naongopa.
Lakini unajua kila kitu.
Lakini ukweli ni huu.
Kabisa.
Najifunza vitu vingi.
Na katika bendi ambazo zimefanikiwa sana kubaki katika mstari ule ule, nani Msondo Ngoma imefanikiwa kusema kweli miaka yote 60 na sauti yake unaita identity yake iko pale pale, yani ukisikia tu, na najua mtapiga hapa ukianza tu
Yeah. Msondo Ngoma of course. Yeah.
Unajua ndo wale wenyewe.
unajua Msondo wenyewe hawa.
Yes.
Upinzani ukoje sasa hivi? Kusema kweli nisidanganye, na hata sisi tulisema tutajaribu kupiga mziki wa bendi. Ushindani ukoje? Kwa sababu nakumbuka wakati sisi tunakuwa, wakati ule wapo kulikuwa na bendi kadhaa kama Orchestra Safari Sound, kulikuwa na Mlimani Park ambao walikuwa ni mahasimu wakubwa sana. Sasa hivi mahasimu wenu kina nani?
Ataongea brother hapa. Hii nafikiri inamhusu zaidi. Edo Sanga.
Sasa hivi sisi bwana wapinzani hatuna. Wapinzani hatuna. Ni sisi wenyewe tunafanya tunachotaka kwa sababu wale ambao walikuwa wanapambana na sisi wako zofle yale.
Da.
Wamekwisha.
Wamechoka.
Chali kabisa.
Ni ile mbaya yani.
Da. Sasa
Hawajachoka ila wamechoka mbaya.
Kabisa kabisa.
Wamechoka mbaya, sio sisi.
hii haiwasaidii, lakini kwa sababu hamna mtu wa kushindana naye.
Sisi huwa tunaangalia mbele tunakoelekea, na ndio maana unajua tunachukua vijana kama hao kwa nia za kutaka kuzidi kwenda mbele. Yaani kama alivyosema dogo hapa, sisi tulirithi na tunatafuta wengine tuachie.
Kwa kuwarithisha.
Kipindi kile mimi nilikuwa kijana kama hao. Sasa hivi na mimi nimekuwa kwenye age fulani.
Yeah.
Hata hao kuna wengine watakuja nyuma yake.
Mimi nataka kuhakikisha kwamba mziki huu unakabidhiwa kwenye mikono salama, kwa sababu hii ndio inatuweka sisi sanaa yetu ibaki pale pale, kwa sababu itakapopotea maana tutafika mahali hatutajua mziki wetu umekwenda wapi.
Ndo basi tena.
Kulikuwa na ugumu gani wa kupata vijana kama hao kuja kupiga mziki wa bendi?
Ugumu hakuna, kwa sababu sisi kila tunapopiga huwa tunazungumzaga kwamba au tunatangaza kwa wale vijana ambao watahitaji kujifunza waje. Hatuhitaji shilingi wala senti 50.
Mwitikio wao ukoje?
Wengi wamekuja. Mfano mzuri kama umeona, kuna kushoto yangu Usmani Kambi, kulia kwangu kuna Rajabu Saidi, na kuna mwingine, kuna mambo fulani tumemwachia yaendeleze huko.
Naye kijana mdogo pia.
Gen Z.
Ya, nafikiri labda la kuongezea kidogo kwa brother hapo. Kama alivyozungumza, ugumu hakuna kwa wale vijana, ila shida inakuja kwa fikra ambazo tunapandikizwa huko mtaani.
Ndio hicho sasa, hizo changamoto na shinikizo.
Unajua hapa katikati wanamuziki wengi walikuwa wamefariki kwa maradhi mbalimbali, kwa matukio tofauti tofauti. Kama unavyojua binadamu huwezi kuishi milele. Lakini watu wanatengeneza story kwamba we unaenda Msondo, bwana we wananyunyiza pale. Wewe utaweza kuimba pale wewe? Naambia kwa nini siwezi? Of course hata mimi nilikuwa naogopa. Siku ya kwanza nimeimba pale Kisuma ya Mwembe Yanga, nakumbuka ilikuwa nimeimba Solemba of course. Baada ya kuimba nimeimba vizuri, namshukuru Mungu, wote wakanisupport hawa kina Sumani Kambi, kina Edo Sanga, kina Hassan Moshi, wakaniambia dogo unaweza, uko vizuri. Shida ilikuja nyumbani kwa wale ambao wananifahamu, lakini mimi na kama eneo ya Temeke. Kwa hiyo ile eneo la Mwembe Yanga ni eneo langu. Nimeishi maeneo yale.
Mtaani kabisa.
Wakaniambia umeenda Msondo. Aji we tunatarajia tu kukuona muda si mrefu ukiwa tunakuzika. Kisa nini?
Hey bana. Nataka kusikia Solemba ikipigwa live katika studio za Crown.
Solemba, Solemba, Solemba. Ah. Sitakuwa nikipita nyumbani kwako, aibu nilopata ni kubwa sana. Ahadi nilopewa ilivunjwa, oh, hata bila kosa. Ulinipa ahadi tukutane kwenu, nikitumaini nimewahi. Nilichopata kwako ni matusi, oh, na dharau tele. Ungenieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya, oh. Najuta kuitimiza ahadi, oh, mayo si ya kweli. Ungenieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya, oh. Najuta kuitimiza ahadi, oh, mayo si ya kweli.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Oh mama, uliponekana mbele za watu ati unifahamu, ndugu zako na marafiki walianza kutoka nje, waliponiona ni mimi walishangaa sana mama. Mbona hivyo Solemba, mbona hivyo oh.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Sorry mama. Nilipokuuliza mbona ulinitendea hivyo Solemba, ulisema mimi ujipendekeza kwako tena sana, na kuwa unipendi najisumbua bure mama. Mola yupo Solemba, Elo yupo mama.
Ila kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Sore mama. Nilichomwa na jua toka asubuhi mpaka saa 8 Solemba, sababu ya kukungoja
Pole.
Ndio nakomai.
wewe. Kumbe ulikuwa ndani unachungulia dirishani, una huruma Solemba, I shall never forget you mama.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Sorry mama, sikutaki tena, sina haja nawe, nimeshapata mwingine anayenipenda kwa roho moja. Tafuta bwana mwingine utakambabisha kama mimi. Nimeshiduka Solemba, nimeshiduka Solemba mama. Bana.
Nye chukueni msanii wenu huyu. Usikute hamjui kwamba huyu ni msanii wenu.
Huyo Msondo iko moyoni.
Anakwenda na nyia iko moyoni, alafu mpaka pale kwenye pozi anamwambia kabisa mnaanza pamoja. Wewe Salim bwana, tuambie vizuri, walikusajili hao?
No. So, sisi tumekuwa tukisikiliza Msondo kusema kweli.
Yeah.
Basi ungana nao sasa, mbona unaweza sana?
Mimi nadhani nisingekuwa mtangazaji ningekuwa mwanamuziki. Nilikuwa nikipenda sana kuimba.
Sasa kila mziki umo tatizo. Siku ile umerap, leo huku Msondo Ngoma unakwenda mstari kwa mstari.
Unajua ukiwa mwanamuziki, ukiwa msanii bwana, muziki uko kwenye damu tu.
Yeah. Msanii.
Sasa nataka tukupe zawadi moja, najua wewe kwa sababu unasikiliza za zamani, kidogo tukupe kitu kimoja kinaitwa Aziza.
Hakuna ndio. Aziza, haya.
Utaenjoy zaidi.
Iyo Aziza anaijua.
Lazima.
Lazima ijue.
Surprise kwake.
Watu wanalalamika sauti yangu ilikuwa inakuja juu. Samahani jamani.
Aziza, nisamehe sana, Kugombana kwetu kusiwe moyoni mwako.
Kugombana kwetu kusiwe moyoni mwako.
Mimi hapa nilipo ninajuta sana, kukosana na wewe Aziza ni vibaya sana. Mimi hapa nilipo ninajuta sana, kukosana na wewe Aziza ni vibaya sana.
We.
Ziza, sasa naomba turudiane, hayo yamekwisha. Kipenzi changu, shetani katupitia, rudi mke wangu we, mimi mwenzio mama ninapata tabu. Hiyo unaona bwana eh?
Bana hiyo. Nilikuwa ya zamani sana.
Najua utakuwa unaijua zaidi.
Naijua sasa ngoja kuna moja nataka unipigie hapa ya Moshi hii bana. Nimesimama kwenye kona.
Ya tumaini.
Tuma hiyo.
Tuma hiyo ya Uhuru na Msimbazi. Unayo hiyo? Natizama wanaopita.
Sawa, twende.
Twendeni.
Msanii wa Msondo Ngoma.
Kwenye kona ya Uhuru na Msimbazi, tazama wanaopita wanaorudi.
Uhuru na Msimbazi, tazama wanaopita wanaorudi, mama huenda nikaiona sura yake Tuma. Nimesimama nikiwaza ahadi yetu tuliyopanga, tukutane Dar es Salaam Tuma.
Nimesimama mama.
Mama, nia na madhumuni wazazi watuone. Hatari.
Bana.
Salim,
Sasa
Unatisha.
ama uliwahi kudanganywa na mtu?
kwa
Kwani umeiomba hiyo nyimbo?
unajua wakati ule bana ukisikia ngoma kama hiyo unaenda kusimama kabisa pale kwenye ile kona ya Uhuru na Msimbazi.
Ya Uhuru na Msimbazi ya.
Alafu unajua palivyokuwa hapa na heka heka, unamtafuta Tuma yani.
Ndio.
Ndo nakuuliza ama nawe kuna Tuma alikusubirisha pale Msimbazi?
Achachwa sana bana. Sasa najua hizi mnatembea na hizi nyimbo za zamani ambazo zinagusa watu wengi.
Yeah.
Kuna nyimbo mpya ambazo mnazitunga ambazo zinakwenda na wakati, kwa sababu nakumbuka nyimbo kama zile, na mimi nilifanya kazi enzi zile Radio Tanzania.
Yeah.
Nyimbo nyingi ukitizama za Msondo, Mlimani Park, na nyingi zilikuwa dakika 7, dakika 8.
Ndio.
Na sasa hivi unajua radio zinaogopa kupiga nyimbo ndefu, mnazipunguza urefu na nyinyi.
Of course tunajali hilo kwa sababu tunaamini kwamba dunia inabadilika na lazima tuendane na wakati. Kwa hiyo tuna album nafikiri hii ni ya pili ambayo tunaitengeneza Mimi tangu nimeingia nafikiri tuna album mbili ambazo tumeshazitengeneza, ni
Ndio.
Okay.
za kizazi hiki kipya cha Msondo Ngoma, na ni nyimbo ambazo zinaendana wakati huu, na tunajitahidi kukaa katika ritimi yetu ya Msondo, lakini pia kuhakikisha hawa wengine pia tunawavutia, kwa sababu kitu kizuri ni kile ambacho tunakula wengi kuliko tukisema tunawapigia wale wale kina Salim Kikeke ambaye leo hii hawaji tena dansini, mji tena mpaka msikilize tu kwenye radio na unaona.
Mnawavutia. Hawaenda kabisa.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya kile ambacho wale ambao watatusikiliza vijana wa kisasa wataenjoy.
Kabisa. Mnakuwa kama daraja sasa, mnaunganisha vizazi lakini bila kupoteza ile identity yenu, sio?
Radha ya
Ukisikiza hata melody za sasa, kwa mfano kama kuna kipande mimi nimeimba, jibu la swali langu nimepata, kumbe kweli ulinipa limbwata, ukanifanya kama msukule, sasa mimi nikawa TV na wewe ndo remote jamaa. Mimi sina moyo wa chuma, penzi lako lanifurumia rohoni, shika njia wende, sitaki tena. Haya ni melody ya kisasa, mashairi yanaendana na wakati huu kabisa.
Kabisa. Lakini unasikia ile sauti ya Msondo iko pale pale.
Yes,
Sasa najua sasa hivi unajua tunasumbuliwa sana na mapenzi. Nakumbuka mimi kuna wimbo mmoja wa ulipigwa na Juwata nafikiri wakati huo ile nidhamu ya kazi ni msingi.
Yes.
Mnapiga nyimbo kama hizo ambazo
Tunapiga.
Yaani akiacho kitu pale. Pale akiacho kitu.
Kwanza ndio msingi wa Msondo. Ukija Msondo lazima usikie nidhamu ya kazi, usikie hayo mapiga ua talaka utatoa.
Kabisa. Mimi nazungumzia sasa nyimbo mpya ambazo zinahamasisha vitu kama vile.
Yes.
Katika album zenu mpya.
Tunatunga kwa mfano pale kuna wimbo wangu mimi unaitwa Pangu Pakavu. Unaona jinsi gani tunajaribu kuhusisha sio mapenzi tu, tunagonga engo tofauti tofauti.
Kwa sababu ni muhimu sana ile sanaa isalie pale pale. Maanake sasa hivi kwenda mjini lazima uimbe mapenzi, lakini nadhani kuna umuhimu bado kukumbuka ile misingi ya bendi kama hii ambayo ilikuwa ni kutoa miongozo pia na kutoa mafunzo.
Sahihi.
Ni kweli.
Wimbo kama Wapangu Pakavu umezungumzia mtu ambaye anaishi na wazazi, lakini yeye hali zake ni duni, na ukiangalia hana elimu, anajaribu kufikiria ni namna gani nitaweza kumudu kuwasaidia wazazi wangu, na mimi ndio jicho kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mara nyingi ukiangalia katika upande wa pili sio sana watu wanapenda kuzungumzia hivi vitu Maana vijana wenzangu katika upande wa pili sisi tumejaribu kuangalia, lakini pia tumejaribu kuangalia namna ambavyo watu tunayatamani sana kuingia katika mahusiano hata bila ya kujali huyu ninayeongea naye katika mahusiano ni mke wa mtu au mume wa mtu.
Kabisa.
Mashaka Solo ametutungia wimbo unaitwa Mke wa Mtu Sumu. Umeona bwana eh? Na
Kama wa Kingkiba ule.
Umeona? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia engo zote, kwa sababu moja katika sifa kubwa ya hizi bendi Msondo ni heshima ya tungo.
Kabisa. Kabisa. Na ndio hicho nilikuwa nataka kuzungumzia hapa.
Hiyo ndio sifa kubwa kwetu. Kwa hiyo tunajaribu kustick sana katika heshima ya tungo
Tungii wenyewe, yani tunatunga nyimbo kwa ajili
ya watu,
kwa ajili ya jamii.
Kwa ajili ya jamii.
Na sisi ukishatunga lazima upeleke, kwa sababu sisi bahati nzuri ambayo tunayo, unaweza ukaona ni vijana wako pale front mbele, lakini wale wazee wetu bado tunao, kwa maana mtu kama Romali bado tunaye, mtu kama Panga Mawe, mtu kama Pishu, umeona bwana bado yupo, mtu kama Kibiriti ambaye amekuwa manager tangu mwaka yani tangu enzi ya kina Moshi yule Said Kibiriti alikuwa manager.
miaka mingi,
Kwa hiyo tayari ule mziki anao kichwani. Kwa hiyo ukimpelekea mashairi, of course ni utunzi wangu, lakini lazima nimpelekee mashairi, bwana manager, mimi nataka nilete huu wimbo. Tawanga toka ili toa, ili sawa, ili toa, ili sawa. Kwa hiyo tunarudi katika utaratibu ambao usije ukavuka sana ukaingia kwenye ujana zaidi.
Maana unaweza ukavutwa huko nje bana yemu.
Ikaja kuwa hatari sasa, Msondo ikawa sio Msondo tena.
Yaani sisi ni watu wa kuelimisha.
Hata Edo pia katunga Mchawi Ndugu.
Kuweka jamii.
Mchawi Ndugu.
Iko katika misingi hiyo hiyo.
Mambo ya kunyunyiza.
Hii kwenye album ipi sasa?
Album ambayo imepita hiyo. Kwa maana ya mwaka juzi, si ndio? Mchawi Ndugu. No, albamu hiyo ya mwaka jana.
Mwaka jana.
Albamu mpya.
Inaitwaje hiyo?
Albamu hiyo ndo tupo mbioni kuimaliza, kwa maana ya kwamba kuna Veronica, kuna Mchawi Ndugu, kuna Pangu Pakavu, kuna
Jirekebishe.
Jirekebishe. Kwa hiyo bado kama nyimbo mbili, of course tulikuwa tuko kambini, ila kuna vitu vingine surprise zaidi. Tukikuwa tunavizungumza inaweza kuwa watu, unajua tena bado tunatafutwa, lazima tuwe wa kweli kwa sababu ndio bendi ambayo inafanya vizuri, ndio bendi ambayo inapambana mpaka kufika katika level za kuandaa show kubwa ambayo ukizungumza sasa hivi show ambayo inafanyika kesho ni show ambayo katika muziki wa dance naweza kukwambia takriban miaka hata 10 15 imepita hakuna show kubwa kama ambayo imefanyika ya kukusanya bendi nyingi, lakini pia kufanya uwanjani.
kabisa,
Watu wengi wanaogopa siku hizi.
Unaogopa kuonekana hawajajaza uwanja.
Lakini kwa nini tunathubutu? Kwa sababu tunaamini uwezo, tunaamini tuna wapenzi, Msondo ina watu. Na tunahakikisha kwamba itajaza. Na mpaka hivi tunavyozungumza, yani tiketi zimeisha.
Safi sana.
Alafu utofauti mkubwa ni kwamba sasa hivi tuna rika tofauti.
Ndio.
Hata vijana wadogo wapo. Ukitizama wenzao wako pale, basi na wao wanawajibika.
Ni vizuri sana kuwaleta vijana wadogo na kuwarithisha kitu hiki kama
Ikitokea siku moja umekuja Msondo ama labda mtu amekuchukulia clip ya video katika show zetu, alafu akazima ile sauti akaacha, unaweza kusema hii ni show ya Bongo Flava. Huwezi kuona mzee.
Serious. Vijana.
Pitia tu katika page yetu utaona huwezi kuona mzee. Yaani tukizima ile sauti alafu uangalie wale watu. Labda kwa sababu ile magita nini na nini ndio, lakini kama atasema pale Alikiba mbele au utasema Alikiba na show pale.
Mimi nasikia majina ya wanaume tu, hamna wanawake Msondo.
Hilo atalijibu kaka hapo. Japokuwa mimi nitajibu short kwamba hakuna, lakini kaka anaweza kutoa sababu.
Hakuna, kwa sababu si kwamba tumewatenga, isipokuwa mara nyingi sisi kama alivyosema mheshimiwa hapa, tunatunga nyimbo zile za kuelimisha, zile za mapenzi, sijui mume wangu kanigusa, sijui kanifukuza. Sasa hivi nafasi yake Wanaweza, na nafasi hiyo ipo, lakini wanakuwa sio kitu gani kinawaogopesha kuja pale.
Lakini kwani wanawake hawawezi kuimba nyimbo hizo? Sasa si mtangaze kwamba tunataka wanawake waje.
Yaani kile tunapopiga sisi huwa tunajaribu hata nyimbo zetu zile za kiume jaribu kuimba ili kusudi tuwasogeze. Lakini utaratibu huo upo.
Okay.
Lakini ukitizama kusema kweli, historia ya muziki wa dansi, kumekuwa na waimbaji wachache sana wa kike, unajua.
Wa kike, of course. Yes.
Na nakumbuka zamani kuna waziri mmoja alikuwa akisema hizi nyimbo ambazo mnaimba kwa niaba ya mwanamke lakini zinaimbwa na wanaume, kwa nini wanawake wasiimbe? Kwa hiyo lakini kulikuwa na hiyo changamoto, watu wengi sana wakina mama wakisita sana kujitokeza.
Msiwape.
Nakumbuka wakati miaka hivi ya katikati hapa kina Rahma Shali nafikiri walikuja wakaingia na nani alikuwa nani Njige, nani alikuwa Vijana Jazz yule nani alimba Mawifi Zangu nakumbuka.
Kina Nana Njige, kuna Nuru Muhina.
Yes, alikuwa Vijana Jazz, of course, jina lake limenitoka kidogo.
Nuru Muina. Baby Mkumbai.
Kwa hiyo
Nani baby nani sijui nani anaitwa.
kulikuwa na nani, kuna hiyo kusita sita sana na ukosefu. Kwa hiyo naona hali haijabadilika bado.
Oho.
Kwa hiyo
Lakini utakuta wepesi kuleta, utakuta anakuja pale anazungumzia mimi mume wangu sijui kafanya hivi.
kafanya hivi
Sasa tunawajibika kutunga, lakini sasa utakuta sehemu ya kike tutaimba sisi kwa sababu hakuna.
Kabisa.
Na mimi nimejaribu kufanya research ya jambo hilo. Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba kama mtoto wa kiume tu mwenyewe una hofu ya kuingia katika hizi bendi, mwanamke atakuwa mara 70 hofu yake.
Ni kweli.
Tuwe kweli kabisa. Yaani huku nje namna ambavyo watu wanazungumza na ukiingia ndani ni tofauti.
Hofu ni ya nini?
Hofu ya kwanza kabisa, kwanza ujue miziki ya kupiga live ni miziki migumu, lazima tuwe wa kweli. Alafu wazee ama hao watu ambao wamefanya miziki zamani, yani ile wanachukulia sio tu kazi, kama dini sometimes, Mungu anisamee. Kwa maana ya kwamba ukikosea, yani unamkera kiasi ambacho kama una subira unaweza ukakimbia. Mtu kama anasikia alikuwa ananisia brother hapa kipindi cha Mzee Gurumo, kipindi cha Mzee Mabela, unaweza ukasukumwa na gita hivi.
Saidi Mabera.
Mimi nilipata bahati ya kumkuta Mzee Mabela. Kwa kweli ni alikuwa serious sana na mziki. Yaani akisikia hata nyuzi tu ile ndio, yani kama anaumia hivi. Sasa mtoto wa kike mara nyingi wanakuaga kidogo subira yao ndogo katika hilo. Lakini sisi kwa sababu ndio ukiangalia tumeumbwa mateso kuhangaika na nyumbani wananisubiri, nitavumilia, maisha yataendelea.
Ndio.
Tunapambana.
Kwa hiyo wimbo gani mpya ambao mtatupigia hapa? Muda wetu unapotea potea kidogo.
Mimi nafikiri kabla ya kupiga wimbo mpya, labda tungejaribu kuzungumza lengo ambalo limetuleta.
Kabisa, tunajua miaka 60, tunajua kuna show kubwa sana.
Yes, kwa ufupi tu imradi tuweze kujali, na ndugu yetu pia kidogo angefanya freestyle, lakini tutamuita ili naye watu wamjue kama amekuja kutusupport. Kesho Mungu akipenda pale Gwambina Lounge tutakuwa tuna show ya miaka 60 ya Msondo Ngoma, na tutasindikizwa na bendi takribani 3 au 4. Tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Bogos ya Nyosha Al Sadat, tutakuwa na Speedoch ambaye ndio mwakilishi wao amekuja pale Brothers, ndio eh?
Rais wao
Yes, rais wao. Na pia vile vile tutakuwa na wanamuziki wa zamani, mtu kama Fresh Jumbe ambaye aliimba, alienda Japan, sasa hivi karudi, atakuwepo pale. Kwa hiyo burudani zitakuwa za kutosha kabisa.
Alichoki.
Alichoki pia atakuwepo, ambaye kwa sasa ni mwanamuziki binafsi, hayupo Twanga tena.
Mzee wa farasi. Yeah, kabisa. Hayuko tu.
Yes, atakuwepo pale. Kwa hiyo kwanza hilo tuwaombe sana wadau na watu wote wanatusikiza sasa hivi waje kwa wingi na wawahi, kwa sababu mkichelewa mnaweza mkakosa nafasi. Na kubwa lingine ni kwamba tunataka tufanye show tofauti. Tunataka tuiheshimishe dansi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanalalamika kwamba mnapigia sijui viingilio bia sijui hivi na hivi hivi na hivi, huu ndio wakati wa kuonyesha kile kiingilio bia kinaondoka. Na kufanya anza wewe, usisubiri tuanze, yani aanze fulani wewe uige. Kwa maana wale ambao wana uchungu na muziki huu urudi, huu sasa ndio wakati. Tumeanza na viingilio ambavyo tunataka tuone. Tusisikie tu leo show ya kina fulani ndio wanaingia kiingilio milioni. Sisi tumeanza na kiingilio cha 15,000 kawaida, VIP shilingi 50,000 na VVIP ni 100,000. Kuna wenzetu wanafanya mpaka milioni kiingilio. Sisi tumeanza na hapa kwa maana tunataka tuwaone sasa yale malalamiko yao ni kwa sababu tu wanaweza kuzungumza au wanatamani kweli kutuona sisi, na sisi tunaendesha magari na sisi tunabaki huko, kwa sababu wasipo tu support, mimi kesho mtasikia nimetoa ngoma yangu ya Bongo Flava. Umri utazidi kwenda, mwisho wa siku nitaona sina hela. Nitarudi kwa Alikiba, nitamwambia kaka fanya mpango unistiri, maisha yasogee. Kwa hiyo hili ndio ambalo tunataka tuwaambie wadau waje kwa wingi ili tuweze kufanya kitu kikubwa kesho.
Kabisa.
Sahihi kabisa.
Yes.
Kusherehekea na kuadhimisha miaka 60 ya Msondo.
Sio kitu kidogo.
Yeah.
Kabisa.
Ningependa pia ndugu yetu kama ana chochote au labda ana freestyle lolote, maana umefika huwezi kuondoka kapera ndugu yangu.
Historia kubwa sana. Budas. Haya, tumsikie Budas. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Kwa mimi nilikuja kwa support tu, kwa support ya Bendi kubwa kama Msondo kutupa nafasi kama Speedwatch Band wazungu weusi perform kwenye tamasha kubwa kama hayo, basi inabidi na sisi tujitume kwa 100% kuipokea hii nafasi kubwa kama hii.
Nashukuru sana bwana. Asante sana bwana. Kila la heri kesho katika hilo tamasha kubwa sana la Msondo. Naomba tuondoke kimsondo msondo hapa.
Tuondoke kimsondo msondo eh? Na ngoma mpya ya zamani.
Nyinyi mnaonaje?
Bado una nafasi ya kutushauri.
Haya, tuondoke kizamani, tuwakumbushe watu.
Tuondoke zamani eh?
Aha, tuondoke na wimbo gani?
Mali ya baba itanitoa roho.
Hiyo naijua.
Bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mi, roho yangu mi, ninusuru baba roho yangu mimi Kikeke
natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Crown FM
natoa na roho ya Rabbi
Kikeke baba e
alizoacha baba.
Msondo ngoma e
natoa na roho ya Rabbi
Spidochi bendi e
mali alizoacha baba.
Ama kweli duniani imani imekwisha.
Athumani Kambi
kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari
kabisa kabisa,
lakini kwa mwenye mali ni matatizo.
Kikeke anajua
kufikia hata ndugu kutoelewana.
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Mali ya baba yatanitoa roho bora nikae
kabisa kabisa, pembeni
ninusuru
roho yangu mimi,
roho yangu mimi,
ninusuru baba roho yangu mimi.
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba. Natoa na roho ya Rabbi Edo Sanga kwa mali alizoacha baba.
Binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Ako gurumo.
Ikitokea mwenye mali yumahututi, utasikia wanaanza kuuza mali.
Kikeke anajua, Hatari kabisa. Hata watoto wake wanaanza kudhulumiwa. Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Ayaya. Crown Media,
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Crown Media,
Kikeke anajua. Hatari.
Asanteni sana, nashukuru sana. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanamsondo ambao wameingia ndani ya studio zetu leo, na watu wote ambao wamefanikisha matangazo haya usiku huu wa leo. Tutakutana
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.